Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea kuenjoy msimu huu hapa wa Christmas popote pale ulipo. Kama nilivyosema kwenye video ya kwanza, kuna ndugu zangu ambao huwaga wanapenda kupoa wao wenyewe tu manyumbani, wametulia, wamejifungia, movie kidogo, mziki, wasukume siku iishe. Lakini sasa kuna wale ambao wanapenda kujiachia, yani hapo kwenye kujiachia ndo kuna kutembelea marafiki, kuna zile road trips, kuna vitu kadha wa kadha, wafanyikazi mmekutana, mna enjoy na nini. Taratibu ndugu zangu, taratibu kabisa, tu enjoy, tuvuke tukiwa salama. Jua Januari na kudai, kwa hiyo usizidishe ndugu yangu, ukifail kuplan jua una plan kufail bila kujua, sawa eh? But I hope kila kitu kinaenda vizuri. Sasa tuko hapa kwa chama cha ODM kuuzwa. ODM inauzwa bana, yeah, inauzwa. So kinachoendelea ni kwamba story imegeuka. Unajua mwanzoni ilikuwa ni wale wa broad base ndo wanataka kuuza chama. Umepata eh? Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia kina Sifuna, kina nani, kina Winnie, wote tu ambao wamehuaga wameikataa kabisa hiyo story ya broad based. Ukiwasikiliza vizuri answer yako itakuwa kuwa wanataka kuiuza kwa namna fulani. But sasa jana nadhani kama sijakosea, Junet Mohamed anasema eti kuna mtu alimuita. So I don't know ni nani alimuita. And najua hii story amecook mwenyewe. Like nitakuwekea usikilize jamaa anachokizungumza. Ushai kuona mtu anatunga tu story. So Junet anasema kuna mtu alimuita, ilikuwa ni Kisumu ama ni wapi? Akamwambia sasa Uhuru si nini? Ndio maana Uhuru ana trend. Wewe unadhani Uhuru ana trend sasa hivi kwa sababu gani? Kwa sababu akina Junet wanasema waliambiwa na hawa watu ambao wanakataa Ruto kwamba Uhuru anataka kuinunua sijui chama si over 1 billion, sijui anataka kuinvest sasa sijui na nini, anataka kubuy kununua chama cha ODM, and akina Junet wao wanasema hawatakubali, and I'm like bro, ay, akina Junet mbona mnapenda kutunga mastori ambazo hazipo eh? Shame on you guys. How comes mnasema eti Uhuru anataka kununua chama cha ODM? And sasa hata anyway, before hata nifikie hapo, watu mtaka kuona hizi videos. So wewe hata kama ingekuwa ni wewe hivi, kati ya Uhuru na Ruto, ai, kwani nani ana haja na ODM? Ni Ruto ama Uhuru? I understand wote wanasiasa, but kati ya Uhuru, hata nikikuamsha saa 9 za usiku nikuulize ODM inauzwa hivi, kati ya Uhuru na William, nani unadhani anahitaji sana chama kuliko mwenzake? Automatic utaniambia William Samoei Ruto, lakini sio Uhuru. So akina Junet wanapopanga story pia jaribuni kupanga kitu ambacho kinaweza kikaeleweka au kitu ambacho watu wanaweza wakaamini. Sasa ukituambia eti Uhuru anataka kununua ODM, ai, kwani unadhani sisi ni chizi Junet? Acha hizo mchezo bana. So kwanza sikiliza hizi video alafu ndo uelewe kwanza kinachoendelea, ndo hata ninapoizungumzia naizungumzia kitu ambacho tayari wewe mwenyewe ushaona, like ishakuwa kwenye kichwa chako na unajua inakaa vipi. Tazama ndo tuzidi.
Away from the Christmas festivities, let's take a look at what's happening on the political front. And National Assembly's minority leader and Suna East lawmaker Junet Mohamed now claims that retired President Uhuru Kenyatta has a hand in the divisions in the ODM party. Speaking in Suna East constituency, Junet Mohamed claimed that a section of senior ODM leaders are being lured into ditching the broad-based government to join the united opposition. Junet's outburst comes just a day after ODM Secretary General Edwin Sifuna and Deputy Party Leader Godfrey Osotsi issued threats of quitting the broad-based government if the 10-point agenda signed by ODM and UDA are not implemented.
Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party, ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara, then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa united opposition. Ehe. Anasema wengine wenu kama wewe, mimi najua ile kitu hutaki ni huyu naitwa nani wa Munyoro, huyu Rigathi. Hakuna haja wewe fanya hivi, wachana na Rigathi, tupite njia ya Uhuru, tuingie kwa united opposition. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM.
Wewe ndio utatoka ODM. Unatupeleka Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya baba president akiwa na kila kitu. Alikuwa na military, alikuwa na polisi, alikuwa na army na prison, hata kanjo alikuwa naye, alishindwa. Sasa unataka kuniambia twende kwa huyu aje tupeleke kwa United Opposition? Na mimi kuanzia leo mwaka hii ingine itakuwa ndi gindi. Tutakutana mundu kumundu 2026. Tutajua ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tisha mwingine, iwe ndani ya ODM, iwe nje ya ODM, iwe ndani ya broad base, iwe nje ya broad base. Tutakutana mundu kumundu. Vitisho baridi. Sisi sio watu wa kutishwa, vitisho baridi hiyo.
A party joins another party without constitutional and legal protection, they become the smaller party. Mnaona vile chama cha ANC hapa imedidimia. Unaona chama kama ya Jubilee imedidimia, chama ya DP, vyama hayo yote zimedidimia, lakini chama chetu cha ODM, that is the biggest party in the Republic of Kenya. So Sifuna, mimi kuna wewe pamoja na Osotsi, tulinde chama. Chama sio ya Waluhya, sio Wajaluo. This is a national party and we are going to defend it and protect it and promote it with our life and with all our strength. Asanteni sana. Hata mimi sasa nimeleta hela kwa
Hapo unajua teams ni mbili, kuna team broad based na kuna team one term. Umemsikia Orengo hapo akiwa na wenzake akina Osotsi akina nani, but nimegundua nani, Oburu naye hataki hizo story za one term. Oburu ni mtu wa two term, hataki tu kusema like okay, hata ukimsikiza Oburu, Oburu hataki kumkosea Ruto by the way. Yeye ndo party leader wa ODM, but the truth is Oburu hataki kukosea Ruto, na ndio maana sometimes Oburu anaonekanaga amechanganyikiwa. Kuna sehemu utakuta Oburu anasema tutengeneze chama, tutengeneze chama, tuachane na hizi stories za two term, one term. Hey, tena akikutana na watu wa wengine huko unasikia akisema sasa iko hivi na hivi. Anyway, tu focus hapo kwa kuuza chama kwanza. Tu focus hapo kwa kuuza chama kwanza. Nimekuuliza swali wakati naanza video hii hapa, nikakuuliza kwamba sasa kati ya kina Sifuna na kina Junet ni kina nani wanaweza wakauza chama? Nataka sasa nizungumzie kuuza chama kwa ango ambao kila mtu ataelewa, kwa sababu mtu akisikia mtu anauza chama anafikiria hiyo chama imepewa mtu fulani, yani imeuzwa chama, yani chukua uende nayo. Ah, sio hivyo. Yani kuuza chama ni kama kusema so sisi kama team no, mimi nakupa mfano, mimi sina timu hapo. Acha nikupe mfano nzuri. Unaona kama akina Joho, Oparanya, Wandayi, Mbadi, wale wakitaka kuuza chama hii ndo namna conversation itakavyokuwa kwamba there is no problem, sisi tuko chini yako. Like kuuza chama ni kuacha kumpa Ruto access, yani ni access. Unaona kama yeye anavyoicontrol ile UDA, awe na hiyo access upande huu mwingine wa ODM, ana uwezo wa kuicontrol. Like leo akiamua kitu sio lazima ODM waanze kudiscuss. Unajua sasa hivi inakuwa vigumu kwa Ruto kucontrol ODM kwa sababu akikuja na kitu ODM wanatakiwa kudiscuss kwanza, ndo wamwambie kwamba mkubwa, kwenye ile idea yako sisi tumeikalia chini, tumeizungumzia na tukaona hii ndio njia nzuri ambayo tunatakiwa kufuata. You understand? So kuuza chama means mtu kupewa tu access, yani ile access ambayo hahitaji kupiga simu hahitaji mambo mengi. Yani kama akiamua bana, kuna kitu kinapitishwa, kinapitishwa. Yani wana ODM wanatakiwa tu kupata taarifa kwamba kuna kitu kinapitishwa. Yani kitu kinapitishwa, yani hana stress nyingi ya kwamba ODM watasema nini. Ana hiyo access, ameinunua. Umenipata eh? Amenunua hizo shares. Umeelewa mtazamaji wangu? Not that ana own, no. But wapo tu wana ODM ambao kuna viongozi, of course kuna kina Oburu, akina nani wale wapo. But that other side sasa ana uwezo wa kuicontrol kwamba kitu kikitokea kinakuwa hivyo ambavyo yeye anafanya nini, anataka. Lakini sasa nikaa naangalia, Junet anaongea sif, eh? Yani leo hii tuseme basi anauziwa Uhuru, Kwa alichokielezea yeye mwenyewe, si anasema Uhuru anataka kuinvest 1 billion waungane na United Opposition. Heri mimi hata niende na deal ya Uhuru Kenyatta. If it's true, it's not true, we know. Tunajua cooked stories. Kwani nani ajui? Nani ajui anachokizungumzia Junet ni cooked? Si atuambie basi ni nani alimwambia? Unajua wanaongeaga, number one, wanaongeaga tu akijua Uhuru hata sio mtu sio muongeaji vile. Wanajua Uhuru hakuna kitu ambacho atafanya, hata kujidefend, hata sio kupanda juu ya gari aanze kusema ni uongo, ni ngumu. Si wangesema Gachagua, uone Gachagua alivyo I mean, namna ambavyo Gachagua angewapeleka mbio. So there is nothing like Uhuru. Heri hata basi Uhuru aseme, heri Uhuru basi invest hiyo 1 billion. Wao wanajisupport wao wenyewe huko ODM kama ODM. You understand? Wao wameungana na United Opposition. Wakuwe kitu kimoja basi, maisha iendelee. But ODM ibaki ODM, hakuna cha kukontroliwa, hakuna cha nini. Unajua mtu ambaye ana invest kwako ni tofauti na mtu ambaye unampa access kila kitu. As much as mtu anapo invest pia anakuwa na kisauti. Lakini trust me, ya Ruto hapana. Ya Ruto naye hapana. Tusidanganyane ndugu zangu. Mbona tuwe waongo sasa? Kwa sababu let me tell you. Wacha basi tufanye comparison. Vitu vingine mimi nilikwambia sio lazima tuende shule ndo tujue hapa. Tuchukue ODM tumpe Ruto na same ODM tumpe Uhuru. Mko sure Ruto anaweza akaacha ODM ikiwa salama? Yes, wote wanasiasa, kila mtu ana interest yake. Mko sure Ruto anaweza akaacha ODM ikiwa salama? So tusidanganyane, hata historia angalieni hata nyuma jamani. Nipeni vyama ambavyo viko strong chini ya William Samoei Ruto kama sio UDA ambayo ni yake. Kwani sasa hii ODM ambayo anasemaga anataka iwe strong ndio itakuwa strong? Yeye bora anaweza kai access, anaweza kai control, that's it. Na by Ruto ku control ODM tunaimba hapa daily, daily tunaimba hii story. Hiyo ndo ita weaken ODM. Yeah. Wewe unaenda Ruto ana control vipi ODM? Like surely. Hata kama mko broad base, Ruto ana control vipi ODM? Ndo kitu ambacho akina Sifuna wanajaribu kukataa hapa. But ndo unakuta majamaa wanajaribu kubadilisha badilisha story kwamba hey, sasa iko sijui ni wengine ndo wanataka kuuza kwa Uhuru. Ha, Uhuru ananunua, ana haja gani nayo? Yani when it comes hata kununua chama, Uhuru ananunua chama ndo aende nayo wapi? Jamani, hivi kati ya Ruto na Uhuru nani anaweza akanunua hata chama? Yani nani hata yuko interested kwa kununua chama? Ruto hapa, Uhuru hapa. Si ni Ruto at the end of the day. And I understand Mr. President na yeye pia ndo game yake, anataka kununua chama ile ya control. The more wabunge, the more hizo numbers unazo za waheshimiwa, the more unakuwa strong kwa namna fulani, which inaeleweka kwake yeye, anaweza taka kununua, lakini tusiigeuzie Uhuru. Uhuru hana haja, ananunua anapeleka wapi? Anataka kufanya nayo nini? Ni pesa gani hiyo anahitaji sana mpaka anataka kuinvest kwa ODM? The only thing Uhuru anaweza akasema ni maybe advice kwamba nyie kama ODM, chama ambacho pia nimetembea na nyinyi baba akiwa hai, mi naona kabisa kuna issues zinaendelea hapa, sio nzuri. Mpate mimi kitu ambacho nawaomba ndugu zangu ni muungane na United Opposition. Anaweza akawa support wao, lakini sio kwa kuchukua chama eti sasa ndo amechukua, like amechukua akienda nao wapi? Wapi Uhuru anaenda nayo wapi? Kufanya nayo nini? Jamani, tusikuwe waongo, tusikuwe watunga tunga story, story zenyewe hata haziingiani. Tutunge vitu ambavyo mtu hata akisikia story imetungwa, kweli hiyo. Lakini hata unasikia hivi unaona kabisa muongo, Junet anadanganya. Wao ndo wanataka kuuza chama. Why? Wao kuna vitu vingine wanakulia kwenye serikali tayari, mambo yao ya kwao yanashughulikiwa. Umenielewa? Sijui hakuna mtu ambaye anakataa kama anashughulikiwa. Kama unadhani kama hawa wananchi wote, hata kama sio wote, tuseme kama asilimia 60, kama watakuwa wanashughulikiwa hawezi wakamsupport William, watamsupport, it's normal. Hata hawa cabinet secretaries, kwani wewe unadhani wanamsupport Ruto kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanapata humo ndani, mapochopocho yapo kabisa, wanaenjoy. Sasa wewe ukiniambia kwamba eti sasa bwana, unajua nini, sijui nini nini nini, bwana, tusikuwe waongo, tusikuwe waongo, sio kitu kizuri, au sio? Tusikuwe waongo, tuongee tu kweli. Chama wanaotaka kuuza ni wale wa broad based, sio mambo ya wala hawa ambao wako nje, hata hawana haja ya kuuza chama. Kwani sasa wanauza juu ya nini? Wao wenyewe wanataka chama kiwe strong and they've been Wamekuwa wakiimba. Wamekuwa wakising hapa all along, all along wanaimba chama kiwe imara tuilinde nini nini akina Orengo hapa. Sasa mnataka kuniambia maybe hata advice ya Uhuru, maybe hata unajua hata ODM maybe tu Uhuru aliwa advice tu kwamba fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi. Junet alipoambiwa akaichukulia inauzwa hiyo. Wanataka kuinvest 1 billion. Maybe hata walipiga story kwamba sasa Uhuru huyu kama tunaweza tukashikana na wale United, yeye yuko willing hata kutu boost moja mbili, which ina make sense. But sasa story imegeuzwa. Oh, sijui nini. But Rigathi Gachagua alisema watu wanauza ODM, kuweni makini, watu wanauza ODM. But si uliona kina Wanga juzi wamegeuza geuza mambo hapo. Wakasema before mambo mengine yatokee, bwana tuambieni tu kweli. Tuambieni tu kweli na sisi tunapata nini? Unaona ile kitu nani? Hiyo kauli ya tunapata nini hiyo sasa hiyo. Nakwambia hiyo ingekuwa na nguvu kama wameshikana wao. Yeah, mimi I'm telling you the truth. Kama wangekuwa wameshikana vizuri, mbona hakungekuwaga na issue hata. Hakungekuwaga na issue. Mimi si ndo nakwambia, hakungekuwaga na issue kabisa. Wawe tu strong vizuri kama ODM. Na mimi si jana niliwapa advice wana ODM wenyewe. Niliwaambiaje? Kwamba kuweni na nguvu kwanza. Ukishakuwa na nguvu, itakuwa rahisi mkienda pale mwambieni bwana sisi tunataka 1 2 3 4 5 6. Utaki mchezo kama utaki wacha. Sisi tujipange. Atachangamka. Lakini hivi mlivyogawana gawana hivi, kila mtu anataka ya kwake mwenyewe. Takuja kugawana, chama chenyewe kitakuja kufa kwa sababu ya tamaa za watu. Mtaka vitu vya haraka haraka. Anyway, ndo hayo tu ambao unaweza nikawapa kwa sasa hivi, lakini nataka ni sign out, but kabla sija sign out kuna kazi nzuri ambayo tulifanyia dada Ayuma, na hii kazi mimi mkinituma waga natamani sana na ninahakikishaga mwisho wa siku nimekuja na ripoti ambayo ina make sense. Kwa hii ripoti iangalie, alafu ndo tuzidi au tumalizie.
Don't ever care what people say, just do what you do.
It's on the beat.
Oh yeah.
Caracas.
Naishi navyo tele.
Tayari kwa pale. Amelala?
Amelala.
So at least penye naweza kubebea sasa, si ndio?
Yeah.
Ametulia tu sasa. Unasema ni kijana ama ni ba ya nani nachokoza toto?
Ah, kasichana. Alikuwa
Nianza ama tako bado?
Bado kiasi tu. Yeah.
Oh, okay.
Wanajuanga hawezi tembea. So, yeah.
Aya, Ayuma songa ukae hapa na mimi.
Nenda kwa tena.
Uza tu, haina shida. Uza tu. If kama anataka kitu.
Pia yenyewe ashirikona.
Ha?
Kuna yenyewe.
Ngoja kidogo, tuko na kazi kidogo.
Nenda kwa watu kwenye kasi.
Yeah, so tuko sawa. Duka iko sawa, at least wanaweza survive kidogo kidogo. Na tutakuwa tunarudi. Si ndio?
Hata wakati msimu huu wa Christmas tuta make sure tumetengeneza Ayuma nywele at least akae kama mrembo.
Si ndio? Tunamwambia.
Huyu ni msichana mdogo, ni venye tu the kind of disability that she has ndio imefanya anakaa hivi.
Ndio. Ayuma.
Lakini ni mrembo tu sana. Ayuma, wewe si mrembo? Wewe si mrembo.
Kina Ayuma, Ayuma wewe ni mrembo bana.
Wewe ni mrembo, ni nywele tu inafaa ushuke upake mafuta kidogo hapa, utengeneze makucha, alafu sawa.
Si ndio?
Okay.
Sawa. So mambo iko sawa hivyo. Okay, sawa. So finally niko na Ayuma, niko na dada yake hapa na niko na mtoto wao mdogo na duka iko sawa sasa. Duka iko sawa. Ni kuuza tu polepole, si ndio?
Asante.
Walikuwa wananiuliza nani atakuwa anasaidia Ayuma, kumbe kuna kuwa na mtu huwa anamsaidia. So huyu sasa hapa ndo waga anamsaidia, and a very big shout out kwa mtu kama huyu, kwa sababu kufanya kazi kama hii waga ni ngumu sana.
Ngumu.
But again, Mungu siku zote akitutangulia hivi ambavyo ametutangulia, unakuwa hapa unamsaidia, na sisi pia tuko hapa, si ndio?
Tutakuwa tunakuja polepole na kila kitu kitakaa vizuri. So kwa mandugu zangu ambao walikuwa wananiuliza na nilipataje Ayuma, ule sasa anaitwa Magi. So Magi ndo alini introduce kwa Ayuma. Ayuma akasema bana, huku wanaendelea kupambana, so ni booster tu kidogo, maisha iendelee, na ndo maana ya familia. So Team Double Updates, nawashukuru sana popote pale mlipo. Tunafanyaga hivi, we've been doing this na tutaendelea kufanya hivi, tusimame na watu tofauti tofauti and kila kitu kitakaa sawa, si ndio? Ehe, so tupambane. Mimi hapa nataka nikirudi napata vitu zinaendelea, si ndio? Ndio pia tunaweza boost boost, kesho tuweke mahindi hapo nje, tuweke maharagwe na vitu zingine, si ndio? By the way, tunakushukuru sana kwa kushika dada Ayuma hapa, unafanya kazi nzuri, si ndio? So pole pole tu kila kitu kitakaa sawa. Asanteni. Alright, so mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, and a very big shout out. Mimi nawashukuru bwana. Siku zote mimi nawashukuru sana ndugu zangu ambao tumekuwa tukishirikiana kwenye kusaidiana. Waga sio rahisi. Sometimes wengine wanasema bwana unatusumbua. Ah, sio hivyo ndugu zangu, sio hivyo. Si tu kwamba mimi nawasumbua, lakini mi sometimes nina imani kwamba familia nzuri ni ile familia ambayo tunasaidiana. Yes, issue kubwa hapa mara nyingi inakuwa ni news ambayo ndo mara nyingi tuna handle, lakini ikitokea kuna muda tunaweza tukashikana mikono, why not? 20, 10, 5, 100, 1,000, chochote ambacho mtu anaweza akafanikiwa kupata, mbona tusifanye kitu tu, au sio? Yeah. Mbona tusifanye tu kitu, tusaidie sehemu ambapo tunaweza tukasaidia, then mambo yaende vizuri. Kwa nini? Sio kitu kibaya, hatufanyi dhambi kwenye kusaidiana au kwenye kushikana mikono, au sio? And mimi naamini sometimes tutakuwa tunafanya hivyo, mwaka unakuja tutakuwa tunaifanya each and every month. That's what I can say, sio? And everything is gonna be alright. Mi naombea tu msikuwe mnakosa jamani, kwa sababu mkikosa sasa ndo inakuwa ni vigumu hii kazi kuendelea, sio? Now tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.